Bwana Luis Jose Miquissone Konde Boy kutoka kule kusini mwa mipaka mwa Tanzania mpaka Msumbiji, Mozambiki. Bwana Luis Jose Miquissone ni mchezaji kwa sasa alikuwa kwenye kiwango bora sana, katika kiwango bora bora kweli kweli. Bwana Luis Jose Miquissone amekuwa yupo kwenye fomu nzuri, yani performance hali ya juu sana, tunaweza kusema high level quality player. Luis Jose Miquissone mchezaji wa zamani wa UD Songo, wa Simba Sports Club, Al Ahly National Egypt, Simba tena mpaka sasa hivi nyumbani UD Songo. Bwana Luis Jose Miquissone tunakumbuka alitoka UD Songo alikuja Simba. Simba alitesa sana na alikuwa mchezaji tishio. Kwa ukiniuliza mimi nakwambia kuanzia 2018, 2017, naweza kwa 2018, 19, 20, 22, kwa miaka hiyo mimi ndani ya klabu ya Simba sikuona mchezaji ambaye alikuwa anatisha anajituma uwanjani kama Luis Jose Miquissone. Alikuwa mchezaji ambaye anajituma nguvu sana, alikuwa tisho mpaka Al Ahly wakamsajili. Baada ya kwenda Al Ahly, alivyorudi Simba tuliona kidogo kuna vitu viwili tofauti pale. Tuliona Luis Jose Miquissone alipotea, kiwango tusema kishuka kama vipi. Baada ya hapo Simba wakamwacha, lakini binafsi naona Simba kumwacha Luis Jose Miquissone hata kama alikuwa hajarudi kwenye ubora wake, ni kama walikurupuka tu, walikurupuka kufanya maamuzi ya ghafla bila kutafsiri wanachokifanya. Simba amemwacha Luis Jose Miquissone na sasa amerudi UD Songo kwenye timu yake ya Msumbiji, na sasa yeye ndo top scorer katika ligi ya Msumbiji. Yeye ndo mfungaji bora ndani ya klabu ya UD Songo, ndo mfungaji anayeongoza kuscore, ndo mchezaji anayeongoza kuscore magoli mengi. Luis Jose Miquissone yupo kwenye form bora, na imani kama sasa hivi Luis Jose Miquissone anarudi Simba, anaanza. Binafsi unaweka Neo Gift Maema, Luis Jose Miquissone, naenda na Luis Jose Miquissone. Joshua Mutale Budo, my boy from Zanzibar, from Zambia, Budo Mutale from Zambia, Jose Miquissone from Mozambiki. Binafsi naenda na Jose Miquissone, na imani na Luis Jose Miquissone, na imani naye kabisa kuliko Neo Maema, kuliko Joshua Mutale kwa kiwango sasa hivi anachoonyesha pale Msumbiji. Luis Jose Miquissone ndio hiyo hiyo sababu iliyomfanya wekundu wa Msimbazi kumsajili miaka ile ya nyuma iliyopita, kwa sababu alionyesha kiwango bora ndani ya UD Songo. Simba wakamsajili, wakaja akaonyesha moto wa bara mpaka ukawashawishi Waarabu wafalme wa soka la Afrika, Al Ahly National Egypt wakamchukua. Baada ya kurudi Simba mambo tofauti, kiwango kilishuka. Ni matokeo kama ni maisha ya mpira ndio yapo hivyo, lakini Simba walikurupuka kumwacha, amerudi UD Songo, ana kiwango bora, anafunga, kapteni wa timu, timu anayotegemea, anaipambania timu. Binafsi na imani Luis Jose Miquissone kama anarudi Simba, binafsi na imani Neo Maema hamwezi kumweka benchi Luis Jose Miquissone, Budo Mutale hawezi kumweka benchi Jose Miquissone. Wapenzi wa soka, wapendwa football, nadhani watakuwa wananielewa na maanisha nini. Kusema kweli, Luis Jose Miquissone yupo kwenye kiwango bora zaidi, na imani hata ukimweka ndani ya kikosi cha Simba hawezi kucheza kama anavyocheza Neo Maema ama Budo Joshua Mutale.